Watu wangu acheni niwaambie. By the way, hi guys, welcome back to Gulf Online Media. I'm the Ivano TV. So guys, sijui kama mnajua Saudi Arabia kumeharibika. Hmm? Saudi Arabia kumeharibika hata kama Ruto anaendelea na kuwatafutia job kumeharibika. Listen to this guys, eh. Saudi Arabia watu wanarudishwa. Mtu hata kama ajamaliza contract, unaona tu akirudishwa, imagine. Hmm? Unaona anarudishwa na ajamaliza 2 years. Eh? Imagine your contract inakuwa terminated. Mimi niko na marafiki more than 10 wenye hata kama uko kwa group yangu ya the Ivano TV fans, unajua what I'm saying. Wanarudishwa hata kama hujamaliza contract. Saudi kumechemka, mambo imechemka kila mahali. So please, wacha niwapee siri. Unaona miezi yako ya kwanza ya maybe 5 ama 3, tafadhali hizo pesa jieke na usitoke Kenya kama hujafungua account, kwa sababu kitaenda kule kikurambe, eh? Utafika pale mtu mwenye una trust utamtumia pesa yako yote, eh? My friend, ile siku utakuwa unarudi Kenya utapata amezikula zote na hakuna mahali utampeleka. Be it your mother, your dad, your brother, your sister, your homohabi, your homofantastic, your homofine, wote utapata pesa yako haiko. Don't trust your money with anybody. Imagine wewe mwenyewe haujitrust na pesa yako, unaonanga afadhali uiweke kwa nini? Kwa bank. Mbona utrust mamako na pesa yako? Unajua kwanza mamako ndio mbaya kabisa. Some parents are becoming toxic kwa sababu hautaenda ushikishe mamako ati juu amekula pesa yako ya Saudi Arabia. Hautamshikisha. In fact atakwambia nilikuzaa nikakulea ukafika mahali umefika. Eh? Atakwambia hivyo na hakuna mahali utampeleka. Eh? So utajinyonga ama urudi tena Gulf. Mimi niko hapa kuwachanua guys. Hizi ni vitu zenye nimeona. Nimeona watu wakijinyonga juu wamefika Kenya wakapata zero savings. Nimeona watu wakirudi Gulf juu wamekaa Gulf over 10 years wakiwa na malengo ya by the time wanafika Kenya watapata 3 million. Mtu anaenda anapata vitu ni vichenjanga. So please ladies and gentlemen, jiekee pesa yako ya first 3 months. Hata afadhali udanganye watu au lipangwi. Hizo zinakuanga ni kama attachment. Yani unakuanga tu ni kuangaliliwa kama uta manage kufanya job. Alafu unajiekea hiyo pesa. Eh? Nyinyi hamjui kama hata makemboi siku hizi salary imekuwa reduced. Makemboi wengine wanafanyia imagine 1200 na walikuwa wanafanyia 15, wengine wanafanyia hata 2000. Hmm? So guys, mimi I'm just here, na kama ulipata boss mzuri tafadhali shikilia hapo. Makelele isikufanye ati useme unataka kukemboi ama kurudishwa kwa ofisi. My friend, watu wamejaa kwa ofisi wanalia usiku na mchana. Hata sijui mimi tutakuja kufanya aje. Watu wamejaa kwa ofisi hawana kazi. Watu wamejaa deportation center, wamekaa huko over 1 year, wengine 7 years, 7 months, sorry, wengine 6 months, wengine 5 months. Na watu huku Kenya hawawezi elewa uko deportation center ama uko kwa ofisi hauna kazi, hawawezi elewa. My friend, wacha nikwambie ile siku tuseme tu, hii ni kitu nimeona by the way, wacheni niwachanue. As much as your parents are concerned, eh? Unaenda Gulf, unajengea wazazi wako nyumba kubwa. We unarudi hapo kwa hiyo nyumba yenye ulijenga kama hauna hata pesa. Wale wazazi wanaanza kukuita majina yote, wanaanza kukudharau, eh? Na bear in mind vile ulikuanga Gulf uliwajengeanga nyumba. Hmm? The moment unarudi hapo juu hauna pesa, hauna kazi, wanaanza kukuita majina yote. Wamesahau kama hiyo nyumba ni wewe uliwajengea. My friend, hizi ni vitu nimeona. I personally nikaenda kwa ground nikaona, eh? Mzazi akifanyia mtoto wake yani unyama, unyama, unyama. So guys, as much as your parents are concerned, don't forget about yourself, don't forget about your kids. Hakikisha watoto, hata mimi niko kwa ground guys, mimi niko kwa ground. Mkitaka kunituma Gikomba, uniambie Ivano, enda Gikomba nikusanyie mitumba za 1K, eh? Enda Eastleigh ninunulie mtoto wangu nguo za Christmas, eh? Mimi nitaenda na nitakutumia video na hata video nitaweka kwa YouTube uione na kila mtu aione. Sitakula hata shilingi yako hivi, eh?
Kama ni school fees unataka kunituma, nitume, nitaenda na nitakurekodia kila kitu. Guys, I've seen a lot of, yani Wakenya wenye wako Gulf wanateswa na the so-called parents, brothers, sisters, friends, eh? By the way, forget about friends. Ile siku utakopesha rafiki yako pesa, you will end up losing your friends and your money. Afadhali tu mpe roho safi asiwahi kukurudishia. Na please, ladies in Gulf, don't be misused by these people. Again, usikuwe desperate ati unatumia mother-in-law pesa juu unataka kujipendekeza, eh? Ati unatumia home husband pesa, ati utaki akuache. My friend, kama ni wakukuacha utapata tu kama ameoa. Hmm? Awezi akabadilika. These sons of Pharaoh wako hivyo. Hmm? So we kama umenini umesense red flag, please hakikisha umetoka kwa hiyo red flag. Usikuje ukaanza kukunini kuregret ati oh, I wish I knew. Imagine unaenda Gulf miaka 2, unapata mtu ako na mtoto nje, ameoa na bado wale watoto mlizaa na yeye bado. Hey, my friends, hmm? Mwanamke ni pesa, tafuta pesa by the way, tafuta pesa, mwanaume wako atakuja baadaye. In fact, watakuwa wanakutafuta unawakataa, wanakutafuta unawakataa. Hmm? Tafuteni pesa kwanza, tafuteni pesa, hizo vitu zingine zitakuja baadaye. Sijui kama mnanielewa guys. Saudi Arabia sahi kumechemka, watu wanarudishwa hata bila kujua, eh? Na guys, kama uko katika nchi ya Uarabuni, ukiambiwa usiwahi fungua room fulani, wachana nayo, usiwahi fungua please. Sijui kama mnanipata. Ndio maana unaona watu wengine wanarudi Kenya wakiwa wenda wazimu, wakiwa hivyo, eh? So please, kama ni alafu kitu ingine muombe sana. Mnajua sasa kama huku Kenya kuna Wakristo wengi wenye wanaenda kufanya kazi katika nchi za Uarabuni, ambapo huko Uarabuni Waislamu ndio wengi. So unaona kuna kubadilisha madhabahu. So mnaomba sana. You just read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Hey, eh? Na Mungu atakupigania. Ambia Mungu akupiganie, eh? With God everything is possible. Don't trust your money with anyone. Hmm? I blame yourself for trusting everybody. Usitrust na pesa yako. Hata afadhali mimi unipee pesa nikuwekee. Juu mimi unajua nikienda na pesa yako utanianika online. Eh? Na uko na evidence. Eh? Lakini mamako akikula pesa yako, eh? Utamshikisha wapi? Utamwanika wapi? Na yeye ndio alikuzaa. Hmm? Mnasikia kale kama kawimbo kama mama mama mama, uwezo wa kukulipa sina mama. We umeenda umefanya Saudi Arabia miaka 2, pesa yako umepata imekuliwa na mamako. Eh? We mwenyewe uko na miaka 30, mamako amekulea vile ulikuwa tumboni mwake mpaka saa hii uko na miaka 30, eh? Alafu una complain tu miaka 2 amekula pesa yako, eh? Nani atakuwa mwenda wazimu hapo? Ni wewe ama ni mamako? So please guys, this is what I wanted to tell you guys. Please save wisely and invest wisely. Mimi nimesema niko hapa Kenya kwa ground. Ni project unaanza na unaishuku, nitume niende nikuangalilie. Hata nitasimamia mpaka iishe. Free, nitaisimamia mpaka iishe. Na nitakuwa na kuchukulia each and everything video na kuambia hivi ndio kuku zako zinaendelea, hivi ndio shamba yako inaendelea, hivi ndio saluni yako inaendelea, hivi ndio wine and spirit yako inaendelea, hivi ndio hardware yako inaendelea, hivi ndio spare part yako inaendelea. Yeah. Nitakuwa na kutumia kila kitu. So please guys, in case you are new to our channel, don't forget to share, like and subscribe and also turn on the notification bell. And guys, bye bye for now until next time. Please leave a comment at the comment section.